Pia kuwa part of the nominees. Nadhani nimeiona Dadahood tangia ndo inaanza. Niko kwenye project ya kwanza kabisa ya Dadahood na I'm so proud of Mami Baby, sehemu ambayo ameifikisha Dadahood, malengo yake ambayo anayo is something ambayo ni inspiring sana kwa wanawake kiujumla, kwa sababu alianzisha kwa ajili ya kuinspire wanawake. So me being part of it and seeing how it's grown, kuona namna gani imekuwa, I am so proud of you, Mami Baby. Yeah.
Sawa sawa. Wanawake mara nyingi katika categories za tuzo wamekuwa wakiingia sometimes competition kwa na wanaume juu yake. Bwana, hii The Orange Concept imehusisha wanawake tu katika tuzo. Wewe sasa hivi upo katika hizo nomination na wasanii wengine ambao wameingia katikati. The way ambavyo kazi zako umezifanya, album ambao umedrop mpaka sasa hivi, tuzo kutoka kwa The Orange Concept tunaotoka nayo leo.
Kiukweli mimi kitu ambacho naweza nikasema kwamba I feel like already kwamba wote tumewin, kwa sababu kuwa part of nominees tayari umekuwa recognized kwamba kuna kitu ambacho unakifanya na kina ukubwa. Kwa hiyo mimi I feel like we're all winners. Rosa Ree, Frida Amani, Chemical na wanawake wengine wote ambao wapo, hata ma presenter, comedians. I feel like we're all winners. Kwa hiyo kushika ile tuzo yenyewe, it's kwamba yani mtu unakuaga umechaguliwa we hold, lakini una represent watu wengine wote. So for me I feel like we are all winners and I'm excited. Let's see how things go.
Sawa sawa. Rosa Ree, like kuangalia music yako, kuna swali nilikuwa najiuliza nikasema kama Nicki Minaj aliweza kuwa katikati ya wasanii wa Marekani ambao waliimba nyimbo nyingi na wasanii wa kiume wa Marekani including R&B, hip hop na muziki mingine reggae ambao na alimaintain hiyo kazi.
Yeah.
Tukija kwa Tanzania industry, hichi kitu kinaweza kikawezekana maybe kama Rosa Ree akafanya collaboration na wasanii karibia wote wa kiume alafu ikawa sawa, no beef, no misunderstanding, kazi zikawa zimenyoka.
I think kwamba kati ya watu ambao mimi yani na get along nao na yani naendana nao sana ni wanaume, ni pamoja na wanaume. Na ukiangalia hata kazi ambazo nazifanya, nimeshafanya kazi na my big brother Fid Q. Ni naye kakaangu mwingine AY ambayo tuko very close, ananishaurigi mambo mengi sana. Kuna kazi yangu na Young Lunya inakuja, it's gonna be sick, mad, crazy. Yani natamani niwasikilizishe kisnippet, lakini yeah, just keep it locked. Yeah. So kuna vitu vingi ambavyo vinakuja na I'm excited about how tunawezaga kufanya kazi pamoja. Jinako nimeshafanya naye kazi, he's a good friend of mine. Na kazi nyingine nyingi ambazo pia ziko in store. So yeah.
Okay, mziki wa hip hop ni mziki mkubwa. Tunatamani kuona wasanii wa ndani ya Tanzania wakifanya na wasanii wa nje ya Tanzania. Tunaona wasanii wa Bongo Flava wakifanya mziki na wasanii wa nje, lakini kwenye hip hop hii bado hatujaiona. Tuliona kwa kaka yetu Joh Makini, lakini mwisho wa siku imepungua. Hakuna ule mwamko kama uliokuwa hapo mwanzo. Kiupande wako, umetuandalia nini kwa ajili ya kutupelekea mziki wa hip hop nje ya Tanzania?
Nadhani tukisema kwamba haijafanyika tunakuwa tunakosea. Maybe haujafuatilia, nikuzungumzie wewe personally, kwa sababu kuna watu wamefuatilia. Mimi nimeshafanya kazi na MT wa South Africa, nishafanya kazi na mpaka artist wa Slovakia. Sijui unajua nchi inaitwa Slovakia. So ni kitu ambacho ni kipo kwenye pipeline, kwa sababu as you've said kwamba mziki wa hip hop unakuwa every single day na when it's growing lazima tuipe nafasi na tuwape ambao wanafanya huo mziki moyo na ile boost ya kusema kwamba okay, yeah, you guys are doing this and this and that, tuwa support hivi na hivi na hivi. Na pia when it comes to women, mimi nataka nizidishe nisisitize, kwa sababu leo ni Women's Day, tuko hapa kwenye Orange Awards, pia inahusu wanawake, Dadahood. Nisisitize sana kwamba tusapoti watoto wa kike wakisema wana ndoto fulani. Na mimi nitajizungumzia mimi kwa sababu nimefanya hip hop, ni mziki ambao unaonekana ni wa kiume sana, ni mgumu sana. But then sijawahi kutaka kujibadilisha niwe mwanaume ndio nifanye, niwe kama mwanaume ndio nifanye. No. I've done it in my own element as a woman.
And it's something ambao it's not easy. Unajua already kama mwanamke lazima ufanye kazi mara tatu au mara nne ya wengine ambao wanafanya. Kwa hiyo tuendelee kuwapa moyo wanawake ambao wanafanya jitihada, ambao wanafanya ndoto zao, wanataka kufika sehemu fulani, kwa sababu mwanamke yani ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana ukimwaminia.
Ni Rosa, kuna clip yako moja Instagram ulipiga ung'eng'e moja classic sana. Ulipiga ung'eng'e, Kiingereza vimenyooka, nikasema hivi Rosa Ree hajapataga deals labda watu wakataka kutumia sauti yake katika Uingereza, maybe zikaingia katika movies kubwa au zikaingia katika madili makubwa, matangazo na kila kitu.
Inaweza ikawa kitu kizuri kwa sababu as it is Rosa Ree yuko multi talented. So kuna vitu vingi ambavyo kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nina uwezo wa kuzifanya, sio kuchana tu, na vipaji vingine vingi sana ambavyo nashukuru kama uliweza kukiona hicho kitu. So you never know, maybe a door or two or a window might open. So tusikilizie.
Rosa, watu wanaolewa ujue.
Ehe.
Ulikuwaga na shemeji tulimuona, lakini kimya, tunasubiri ndoa. Hata mami kaolewa, unajua.
Nishasema kwamba tumeshaachana. Yeah, so hiyo haipo tena.
Haipo tena ndoa ile ambayo tulikuwa tunapiga mahesabu.
So I am married to the game and to Jesus Christ especially.
Really? Kwa Rosa hataolewa.
100%.
Hata kuja kuolewa.
Hapana, siwezi nikasema hicho kitu kwa sababu mimi sio Mungu. Siwezi nikatabiri nikasema kwamba haitokuja kutokea, na siwezi nikasema pia sitamani itokea au sina matarajio ya hicho kitu kutokea. Mpango wa Mungu ndio huo nausikilizia siku zote. So yeah.
Tukirudi kwenye theme ya wanawake leo, tunajua umeshafanya kazi
Naomba nimsikilize huyu, hajaongea muda wote.
Sawa, kuna ambao wanaamini kwamba uwepo wa beef katika muziki pengine unachangamsha, lakini pia kufanya wasanii husika kuzungumzwa. Kuna wakati zamani Sister P na ZB walikuwa na beef kubwa sana, ikazungumzwa interviews nini katikati hapa, Rapture na Disaster sio beef, lakini diss track ikafanya kukawa na watu kazungumza sana vile vile. Kwa upande wako kama msanii wa rap wa kike, mtazamo wako ukoje katika ile? Unafikiri kuna haja siku moja labda Rosa na Chemical pengine kupeana diss track au kuwa na msuguano fulani inaweza kufanya mkachangamsha game kwa engo fulani?
First of all, I love them. I love my sisters. Ni watu ambao Frida pamoja na Chemical ni watu ambao nawaheshimu sana. Naheshimu game zao na the people that they are. Lakini to be honest, mimi sijawahi kuwa advocate wa kuleta mkwaruzano ili kuleta vibe. Siamini kama we need such a thing. Siamini kama ni muhimu sana watu kugombana ili kuleta vibe kwenye game. I don't know, siwezi nikasema kwamba kwa sababu sisi ni wanadamu, sometime mnakwaruzana ile normal. Maybe inaweza ikaleta vibe kwa watu or whatever, lakini sio kitu ambacho naweza nikakaa au nimewahi kukaa kudiscuss about it. So sisi tunafanya game kwa love, na ndio maana unatuona hata kwenye tracks kadhaa tumefanya pamoja. So I don't know, siwezi, I don't want to talk about it kwa sababu mentally sipo hivyo.
kwa wana hip hop wa Bongo, mshikaji wako sana nani? Wa kike, wa kike.
Wow. Rosa Ree.
Wote.
Rosa Ree.
Thank you.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SNS.
Asante. Wewe ni mwana SNS wa kweli.